Right, let's now look at party politics. A section of leaders and supporters of ODM party in Kwale County have given a 2-week ultimatum to the party hierarchy to either change its recent discipline decision of Msambweni Member of Parliament Suleiman Dori and his Malindi counterpart Aisha Jumwa, or they ditch the party. Speaking from Diani in Kwale today, they said the party should either pardon both MPs at the same time or expel both. This is even as Deputy President William Ruto, who they are accused of supporting, will be touring the region on Saturday. Tobias Chanji reports.
Last week's ODM's National Governing Council expelled Malindi MP Aisha Jumwa, while at the same time postponing its decision on Msambweni MP Suleiman Dori, albeit for not more than 60 days. And this verdict seems to have irked supporters who insist that it was biased.
Inajulikaniwa wazi kwamba mwanamke ni mtu dhaifu. Hata kivita mwanamke apigwi. Mbona leo Aisha Jumwa anapigwa? Anaachwa Dori, wakati makosa aliyofanya Dori ni makosa makubwa kuanzia 2013.
Uamuzi uliotolewa juzi Ijumaa kuhusu Bwana Dori ajadiliwe badala ya siku 60. Sisi kama watu wa Kwale, kama watu wa Msambweni tunapinga kabisa. Nataka kumwambia Mheshimiwa Raila, kama jaji anatoa uamuzi leo, ni siku ya kutolewa uamuzi, kweli mlalamishi anaweza kuleta barua akamsimamisha jaji kutoa hukumu?
Sasa kama wewe unataka kuwa mtu wa msamaha sana, usamee watoto wako wote kwa sababu wote ni watoto wako. Na kama ni by election, iwe ni kila mmoja Kilifi ni Aisha Jumwa, kama wale wanaenda kupata by election, na sisi Msambweni pia tunataka by election.
They claim to have stood with ODM through thick and thin, that leaders should not be forced down their throats.
Na kama ODM ni chama cha mtu mmoja, afadhali ODM Msambweni constituency tumalizane nayo.
ODM sio Biblia wala ODM sio Korani ambao kiasi utakuwa umepata dhambi. Kwa hivyo kama hiyo ndio dawa basi iwe ni hivyo.
And they gave the ultimatum, failure to which they will abandon the party and join other coast-friendly parties.
Kama hutobadilika, hutobadilisha watu wakaenda kwa by election, basi mzee umeipoteza Coast Province.
Tumetoa siku 14 kuona kwamba tujue hatamu ya Dori iko wapi.
Tobias Chanji,